Ofisi hii sasa iweze kuongezewa wafanyakazi ili wawepo wafanyakazi wa kutosha, lakini pia mafunzo juu ya masuala ya upatanishi, arbitration. Nadhani ni field mpya kwetu. Kama tunaweza kuanza kuwa na chuo cha kwetu hapa tukafundisha wataalamu wa kutosha kuhusiana na jambo hili, itakuwa jambo jema. Lakini kama hatuna, basi kama kuna vyuo kule nje, basi wataalamu wetu wapelekwe wajifunze juu ya masuala haya ili watuwakilishe vizuri sisi serikali na dunia ya leo ya utandawazi na tunapokaribisha uwekezaji mwingi namna hii unapofurika kuja Tanzania, tunahitaji ofisi hii ifanye kazi yake vizuri ikiwa na wataalamu walio weledi kwenye mambo mbalimbali ili kwamba taifa letu tusipate hasara. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo nizungumze mambo mawili na la tatu nitamalizia la jimbo langu. La kwanza ni mchakato wa kupata haki baada ya kushinda kesi. Mheshimiwa Ole Kaita amezungumza kidogo. Mchakato huu, kusema ukweli mwenyekiti, baada ya mchakato wa kesi kuisha na mtu anatakiwa sasa apewe haki yake, mchakato ni mrefu sana. Inabidi afungue tena kesi kwa msajili wa mahakama kupata hiyo haki yake. Inabidi tena aweke wakili kama ana uwezo wa kufanya hivyo, au aanze kusafiri kupata haki yake aliyopata mahakamani kwenda mahakamani tena. Sasa mlolongo wote huu naambiwa uko kisheria. Sasa lakini hii sheria sinawezi kabadilishwa, kwa sababu kusema ukweli mlolongo huu unawanyima haki wananchi wetu wengi mno. Kwanza wananchi wetu akishashinda kesi hajui kama kuna mambo ya kukazia hukumu, na hata huo utaratibu akielezwa huo wa kukazia hukumu, taratibu wake na namna ambavyo upo kisheria ni mrefu mno kiasi kwamba inaingiza gharama na inakatisha tamaa, na wananchi wetu wengi wameshindwa kupata haki yao, na wengine hata wameaga dunia hawapo, lakini haki yao walishinda mahakamani kwa sababu tu ya kipengele hiki cha kutokukazia hukumu hakupata haki yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana serikali, hebu ijaribu kuangalia sheria inayoongoza masuala haya ni sheria ya namna gani, tunaweza kuirekebisha ikaletwa hapa bungeni turekebishe. Na kama utaratibu pengine labda tu ni bureaucracy za kimahakama, sasa unaweza kufupishwa. Tukizungumzia masuala ya kidijitali ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wetu ameyazungumza vizuri, masuala ya kidijitali yakienda vizuri, huu utaratibu unaweza ukafupishwa ili mtu apate haki yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najiuliza, mimi nimeshinda kesi, ng'ombe wangu walikamatwa kwenye hifadhi, nikashinda kesi. Hivi mahakama inashindwa nini sasa wakati huo huo, kwa sababu imeniona nina haki, inashindwa nini kunipa haki wakati huo huo? Mpaka tena nianze utaratibu mwingine, nikasajili, nitafute mtu wa kunisaidia. Kwa kweli utaratibu huu si mzuri sana, na nadhani sisi kama wabunge tunahitaji kuangalia upya, na kama ni sheria, sheria iletwe hapa bungeni tubadilishe, ili utaratibu huu uweze kutoa haki kwa watu wetu mara mtu anaposhinda kesi mahakamani.